Nashukuru kiongozi umefika. Kero ni maji. Tunapoongea jambo wananchi wa Ruaha tumezidi kudanganywa.
Kwa mara ya mwisho itakuwa tupate maji mwaka jana mwezi wa 10, lakini maji hatujayakuta.
Nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Ruaha. Tumekuja hapa tumewaona kabisa mmenyongea, mmekata tamaa. Kwanza mhandisi wa maji wa mkoa njoo hapa na mhandisi wa wilaya. Sasa wewe matatizo ya Ruaha huyajui?
Mheshimiwa Waziri, nayafahamu, ni ya muda mrefu sana.
Sasa kama unayafahamu, mimi sijawahi kufanya ziara Kilosa.
Nimewahi mkuu.
Kwa nini haukunileta Ruaha? Kwa dhati ya moyo, huyu mhandisi wangu pamoja na kazi nzuri anofanya, lakini kwa Ruaha naomba atupishe. Wizara ya Maji ina nafasi nyingi za kufanya, tutakupa nafasi nyingine, lakini kwa Kilosa tutamleta mtu ambaye atawasaidia wana Ruaha na atawasaidia wana Kilosa. Msengi, haiwezekani wananchi wapewe mradi wa bilioni 4 alafu waendelee kusikitika. Hapa kuna mambo mabaya ambayo yanafanywa. Waombe radhi hao watu.
Mheshimiwa, mimi naomba nikiri mbele yako mapungufu yaliyojitokeza.
Mkandarasi anautekeleza huu mradi wapi? Nimepata taarifa umesema umeagiza mabomba wapi? Ameagiza mabomba Plasco, mpigie Plasco. Lini unaleta mabomba Ruaha?
Mheshimiwa, Tarehe 27 Januari.
Naam. Tarehe 27 Mheshimiwa DC kazi yake na Mheshimiwa mbunge kupokea nini? Mabomba. Hawajaleta mabomba. Ndugu zangu, shughuli zingine si zipo? Wataenda kufanya shughuli zingine, tutaweka watu ambao watakaowasaidia wana Ruaha waweze kupata huduma ya maji safi na salama.